Kwa nyumba ya mtu kina Paulo na Sila. Haleluya! Kama vile nilikuja nikakaribishwa hapa. Sasa huyo mtu aliyenikaribisha ndio anafuata. Mwana umundu ndio mkuu na pale bukanda bukalola bantu babangi, bantu ba miraa, bantu ba mubuka, yaani watu ambao ni watu wa sarakasi, wakakuja kuleta vita. Maana tumesikia huyu mtu kabisa wale chilaloli na hilo linde dikunde ele shida. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu unaona mtu ako na mgonjwa kwa nyumba, lakini ahon kwa biashia. Siko unanielewa? Eh? Mimi hata naangaliaga mambo mengine sana. Kuna yule kijana alikuwa anajikunyaga, anajikojolea, hata hajijui, hata ukimweka kwa juu hapo atashinda hapo na haoni juu. Lakini tulipong'ang'ana, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, sasa kijana ni mzuri. Hata sasa anasema nataka sangiki, nataka kuoa. Sasa Bwana sana. Sasa lazima wewe mwenyewe, na kuna wale ambao hawawezi mpaka umchukulie mzigo. Unapomchukulia mzigo, huyo mtu atapona. Sasa Biblia hapo nasema nini? Wakaleta sarakasi nyingi, eh? Ndugu mbele ya waliokuwa ndo, na walipowakosa wakamkokota Jason na baadhi ya ndugu mbele za wakubwa wa mji, wakapiga kelele wakisema, watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huku nako, na Jasoni amewakaribisha, na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari. Bwana asifiwe sana. Sasa ile dini yao walikuwa wameshikanisha na sheria za kijiji ama za miungu zao wanazoziabudu katika ile area. Sasa injili ya Paulo, injili ya Yesu ilipofika, wakatoa ghasia, wakaanza kusema wale watu waliohubiri huko walabangiana kokoni, na watu wanajua Yesu, jina la Yesu ni jina lenye uwezo mkubwa. Haleluya! Jina la Yesu ni jina lenye uwezo mkubwa. Likitajwa kwa ukweli wa Mungu, miungu huwa inaanguka. Haleluya!
Amen.
Kama hamjalijua hilo jina, jina hilo likiitwa, likitajwa kwa uaminifu, hakuna majini inayoweza ikasimama.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jina hilo waliliogopa, walikuwa wanalijua. Si mtoto wa Mariamu, si mtoto wa Yusuf, bali ni jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Na jina la Yesu likitajwa, kuzimu kunawaka moto.
Amen.
Sio kama unanielewa? Wakati jina la Yesu, acha nikupatie ufunuo mwingine kidogo. Wakati jina la Yesu halikuwezekana kutajwa ama kuanza kufanya kazi, wakati Yesu alikufa na akafufuka, kile kitu alifanya, alienda mpaka kuzimu, akaenda akachukua ufunguo. Haleluya! Na alipochukua ufunguo, kitu ambacho watu hawakuelewa, shetani hakubaki na chochote. Na hiyo kifunguo wakati kilikuwa na Yesu, Biblia inasema kwamba akaja akatangaza sasa, Roho wa Bwana yu juu yangu, na amenitia mafuta na amenituma kuwafungua waliofanya nini? Waliofungwa. Haleluya!
Amen.
Na ikienda sana, kuna wakati alizungumza na Simon Petro akamwambia, katika mwamba huu ninajenga kanisa, Na kanisa langu halitaweza kutingishwa na kuzimu. Na Biblia inasema wazi, Yesu mwenyewe akampatia Simon Petro kifunguo, akaambiwa, nimekupatia kifunguo, chochote utakachofungua hapa na mbinguni kimefanya nini? Haleluya! Na chochote utakachofunga hapa na mbinguni kimefanya nini? Na ndiposa nikurudishe nyuma kidogo, wale wachawi wanaojua hawa ni wachawi wanapimaga hewa. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anasikia anasema wamechafua hewa. Wanapima hewa na wanapima location. Kama mtumishi wa Mungu ako na ile kifunguo, wachawi wanaogopa. Lakini kama unaona nakuona oho kokia na ndikuishingera koko na kifunguo, tutasumbuliwa na mapepo. Haleluya. Kama huliamini neno la Mungu, neno la Mungu umepewa kifunguo ya kufunga. Umepewa kifunguo ya kufunga mapepo yasikuje kwako. Umepewa kifunguo ya kufungua baraka zako zikuje kwako. Halo. Umepewa kifunguo maneno yaliyonenwa kinyume cha maisha yako yaondoke katika anga yako na ukue breakthrough wewe ukisikiza mambo ya Mungu. Sasa hapo mbele kuna kitu ambacho nataka uelewe. Hawa watu wakatoa ghasia, wakasema injili hii tuliyokuwa tunaisikia huko ambapo watu waliwacha miungu zao, waliwacha vitu zao, waganga waliokoka, wachawi waliokoka, wale waliokuwa na mapepo, wale waliokuwa wanakula kiti inaitwa nini? Kiti cha uchumi, wamefika hapa. Na Biblia inasema nini? Nasema wakasumbua yule mtu aliyokuwa amewakaribisha sana, na wao wakakubali kupata neno la Mungu. Hapo mbele inasema nini? Na Jasoni amewakaribisha hawa watu wakatenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari, wakisema ya kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Haleluya! Sasa wakashindwa kuelewa kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme. Haleluya! Lakini sasa wanabadilisha, wanasema kuna mfalme tumesikia anaitwa ye, na hawa watu hao wanamtangaza huyo mfalme, sisi tuko na mfalme Kaisari hapa, lakini uko okumwale wale wangu wa Yesu wala ndio mkunde. Sio, mnanielewa sasa? Sasa watu wakashindwa kuelewa, lakini kuna watu walikuwa wanaelewa, wale waliokuwa wamepitia katika mambo ya manabii, mambo yaliyotabiriwa, wakajua kwamba yule Yesu alikuwa anaambiwa ndio huu, na watu waliopokea jina la Yesu ndio hawa wametuletea habari hizo, na sisi tuweze kuingia na tutoke katika miungu, tupate nguvu ya Mungu, tupate njia na tupate uzima na tupate usalama kutoka kwa Mungu. Lakini kuna vita. Kwa hivyo injili ya kweli iliyo katika ukweli wa Mungu lazima kuna kuwaga na miungu, lazima wakubwa wa miungu lazima wapige kelele. Haleluya! Na kama nyota yako ni kubwa katika familia ambayo inang'aa, lazima vita vipigwe. Utakuwa ukipiga makelele, haya mimi nimeonewa, haya siku ni kichungu cha mzee, haya inanuka. Lazima unuke kwa sababu unanuka damu ya Yesu. Haleluya! Lazima kunuke. Hakuna mtu atakupenda, hakuna. Ukingojea kupendwa, sorry. Hapo mbele inasema nini? Wakafadhaisha ule mkutano na wakubwa wa mji. Walipoyasikia hayo, nao walipokwisha kumtoza dhamana Jasoni na wenziwe, wakawachwa waende zao. Haleluya! Kwa hivyo wale waliokaribisha kina Paulo na Sila walikatwa faini. Sio, unanielewa? Walikatwa nini? Faini. Na wakamsema gende ino chula kunde dishikundisi.
Na Biblia inasema hapo, sasa nikuambie mambo. Sasa walipotoka pale walienda katika mji unaoitwa Beroya. Wale wenye kuandika. Biblia inasema kwamba mara hawa ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Wakatolewa kama watu watolewa kama hapa Vienjo Isanga izima, kama utolewa hapa kama upelekwa kama Kasigao. Bwana asifiwe sana. Na beba hamshwanakio. Lakini kuna kitu ambacho sasa nataka uelewe. Kama kuna mambo ambayo Mungu amekufunulia katika nafasi ya maisha yako, kuna wale ambao hawataki hayo mambo. Kabona kukunda malaga Mulungu kusekemanya kukundwa ndungi. Halo. Kama unapenda neno la Mungu kwa ufasaha na kwa ukweli, kusekemanya kukundwa bandu kona Mulungu yako. Wale wanataka ukae kwa Yesu nusu na nusu kwa Kaisari. Lakini hawa walipofundisha Injili wakaona kwamba ababa ndivyo kwa Kaisari, hawa watu wako kwa Yesu peke yake, kwa hivyo hatuwataki. Sio, unaelewa? Na ndipo tunasikia sasa hii tunavunja madhabahu, lakini kuna watu hawataki madhabahu zao zivunji. Mwingine alikuja akanieleza, nimeona imevunjika sana, hata hivi naweza kosa unga. Sasa kumbe alikuwa na kitu cha uchumi, maana unga imepungua. Maana alikuwa zamani akienda nataka shilingi 5,000, hata haulizi za nini. Sasa ikakuwa sasa akienda kuuliza nataka vile kawaida tu niwekee 5,000 hapo. Irui 5,000 za sidili. Bwana sasa unaambia msoa mimi sintahama apostol, sintaenda hivi hivi ati nikose mkwambia ai yule unasema ai kwa kumkudumbukia. Maana nisikuwa nasema nikienda 5,000 nataka, siulizi kwamba zimeisha ama nini. Hata nikimuitisha leo jioni nimuitishe anipatie. Lakini saa hii paka nikotolo kwa kutumia hapa. Yabona lusilo kendo lushane bikelo adumbukie. Kwa huo moni. Unanipata sasa? Sasa Injili ya Yesu ambaye ndio uzima, ambao ndio ufufuo, ambao ndio ukweli wa Mungu, watu wakasema ole shinde jikundi. Na mkacheza ndio madumu kwenye mara. Biblia inasema kwamba wale wandugu wa pale wakatoa kina Paulo na Sila, wakaangalia katika mapu ya Biblia. Beroya na Wathesalonike si karibu, ni mbali sana. Wakapelekwa usiku. Sasa uweze kuelewa ndio ujue. Mara hawa ndugu akawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu na kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndiyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Haleluya! Injili imewaka moto, neno la Mungu watu wameliamini, na si watu wachache, ni watu wengi, tena watu wenye mavio vyao. Halo, hawakuangalia kina Paulo na Sila, hawakuangalia, walilitafuta lile neno. Haleluya! Na walipoliamini wakaliamini. Ndio sasa nataka usikie kimbwanga. Unanielewa sasa? Wakakaa, wakakaa, wakakaa watu wa Thesalonike. Watu wa Thesalonike wakasikia wale watu wa Beroya ile ukweli mlikataa, wameikubali. Halo?
Wale kuna watu walikataa wasivunjiwe madhabahu. Wale watu watakuja kwako kwamba umekubali kuvunjiwa madhabahu ili upate baraka za Mungu. Umekubali kuvunjiwa madhabahu, magonjwa yatoke kwako. Umekubali kuvunjiwa madhabahu, kutokwa mimba kutoke kwako. Umekubali kuvunjiwa madhabahu, watu wa kwenu kujinyonga kuishe. Umekubali kuvunjiwa madhabahu, watu kufa mwezi wa 4 na mwezi wa 8 na Disemba kuondoke. Wale watu watakuja kwako, halo, wakuambie hii tunajua ni kweli. Hata kwetu alisema hivyo hivyo, lakini tada cha mgoria hii ni loli kweli, madhabahu inavunjika kwetu. Kuna mama mmoja alikuja hapa siku moja, hai kwa mtumishi yako hapa, alikuja kwetu akahubiri, kwetu tulikuwa nazikanga watu kila siku. Kwa hivyo chama sisi tuliondoa hizo kifo, tuliondolewa na huyu mtumishi. Kwa hivyo kama ni mnataka sawa, kama ni lakini sisi tuliona hii ni kweli, lakini sisi hatuna haja naye. Kifo cha meze kuchika. Unapata sasa? Sasa hapa watu wanatoka Thesalonike wanafuata Paulo na Sila, na wakakuja wakaingia katika zile sinagogi na wakaanza kuuliza wale watu, hao watu mnawajua? Hai, tunawajua. Kwani nyo mwacha bage nyumbani? Walikuja na farasi zao, walikuja na mambo yao, kila kitu. Wale watu waliokuwa wageni katika Beroya wakasema, leo kanisa litajaa, limejaa watu wanakuja kutafuta msaada. Kumbe hawakuja kutafuta msaada, walikuja kuweka vitina. Haleluya! Sikia, mnaona watu wamejaa kanisani mpaka nje, mpaka mwingine mnakaa nje. Hawana haja ya kuvunjwa madhabahu, wameleta vitina. Wewe uliofunguliwa wakufunge tena. Haleluya! Wameleta vitina pele kwa kaya merilingani fumasha kanya moko wasi bwana sio sana ini madhabahu gapo pebia manyaputugabe vunjika, lakini amekataa kuvunjwa madhabahu. Bwana sio sana. Waliweka mapatano, kurudi katika Isaya 28 kuanzia hapo, na waliweka mapatano na miungu zao, waliweka maagano na kifo kwamba kila mwezi wa 4 wazike. Tuishe hapo. Tumenelewa? Disemba wazike, wapige mburuga zao, waseme mwezi wa 6 mtu atajiweka kamba. Na kweli ndio hivyo hivyo, hawataki. Hapo Biblia inasema nini? Wacha nirudie tena hapo juu. Mara hawa ndugu akawapeleka Paulo na Sila usiku, nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi, wakaanza kufundisha tu, na neno la Mungu alipofundishwa wakaliamini, likaanza kufanya kazi. Ninarudi tena hapo chini, mstari wa ngapi? Wa 13. Lakini Wayahudi sasa Wathesalonike waliposikia habari kwamba neno la Mungu linahubiriwa na Paulo na hata katika Beroya, wakaenda huko nako wakawachafua na kuwafadhaisha makutano. Mara hiyo wale ndugu wakawapeleka Paulo aende zake mpaka pwani, bali Sila na Timotheo wakasalia huko. Lakini wale waliomsindikiza Paulo wakampeleka mpaka Athene. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wakafuata pale Beroya, wakasema hii ni kweli, na hii kweli mmeikubali. Sisi tulijua ni kweli na ni kweli, lakini tulikataa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kutatokea mtu kama huyo, kutatokea watu kama hao watakao kutesa katika maisha yako. Na yule atakayetoka, si mtu atatoka huko Nairobi aje kukuuliza, ni mtu wa kichuku sekunde kwendele. Haleluya. Siku moja nilikuwa nawafundisha hapa, kaambia sisi tukiwa baba zetu na mama zetu walikufa tukiwa wadogo, na babangu alikuwa amewacha nyumba ameiweka matrasi, lakini trasi ya nugilo ikachekabonyerwa ka na ikakula ikaenda peke abonya ndei Yandare lazima iyabona.